Waziri, kwa heshima na taadhima, nikushukuru kwanza kwa kufika katika banda letu. Wananchi mbalimbali wamefarijika na wametuuliza swala moja, kwa nini ZAECA ipo katika siku hii ya maonyesho ya chakula hapa duniani? Tukawaambia swala zuri, tukaambia ZAECA kwa nini iko hapa? Kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kushirikiana na taasisi zote za serikali na za binafsi katika siku hii ya maonyesho ya chakula duniani kwa lengo moja tu la kuwakumbusha wajibu wa wananchi wote katika mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi. Ni upi wajibu wao? Kwanza, kutokuvumilia vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Tumewaambia hata kile chakula chenyewe kama kupatikana kwake kutakuwa kuna urasimu, kutakuwa kuna vitendo vya rushwa, basi athari itapatikana kwa wananchi chini ya uongozi wako hapa. Lakini vile vile ZAECA mara zote imekuwa rafiki na imetumia foramu hii kwa kutoa elimu, kwa sababu tunasema mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi si ya ZAECA peke yake, ni lazima. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taazima, lengo letu hapa ni kuwapa wananchi elimu, lakini vile vile kuambia nini wafanye kubaini mianya ya rushwa mwanzo na kuachana na vitendo vya rushwa. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taazima, nikushukuru hapa na nakukaribisha. Karibu sana.
Sasa mko hapa katika maonyesho haya ya siku ya chakula duniani. Mimi binafsi niseme kwa niaba ya wenzangu za TV, nasubutu kusema tumefarijika sana, na sio kwenye maonyesho tu, hata kazi ambazo tunafanya tumekuwa tukishuhudia utekelezaji wa miradi kwa mara nyingine katika taasisi mbalimbali za serikali na taasisi binafsi. Wakati mwingine kuna mambo ambayo tulikuwa tukiona kama yameshazoeleka kwamba ili uweze kushiriki katika hizo taasisi kufanya hizo kazi, lakini pamoja na kwamba miongozo mbalimbali ipo, lakini ilifika wakati watu walijitengenezea mazingira na utaratibu mwingine ambao watu walishauzoea na tuliamini hauko na shaka. Lakini ujio wenu au uwepo wenu tokea mmeanza kufanya kazi kivingine, tumeona kwa namna gani, hatusemi kwamba yameshamalizika, lakini kama yakimalizika maana yake na nyinyi hamna haja kuwepo tena. Kwa hiyo uwepo wenu kwa kweli tumeona kwa namna gani nidhamu ambavyo ya matumizi ya fursa tulizokuwa nazo kwenye taasisi, ikiwemo fedha, ikiwemo na utoaji wa haki kwa wanaohitaji haki katika taasisi zetu, tumeona kwa namna gani performance ambavyo inaendelea kupanda juu. Na hata wakati mwingine mtu yule mfanyaji anapofanya basi anafanya, lakini anajua anaangalia pembe zote za dunia.